Asha, hebu subiri kwanza. Hivi ni kweli nitaweza kutokana na hali yangu?
Hii ni ndoto yako ya muda mrefu Tunu, na huu ndo wakati wa kuipambania, na uhakika utaweza, na Mungu atakusaidia.
Sawa mpenzi.
Asante kwa kunijali.
Usijali.
Sawa, twende.
Habari yako shemeji?
Hiyo salamu yako mimi hainisaidii chochote. Unaweza ukaniambia mke wangu unataka kumpeleka wapi?
Nilikuwa nampeleka kuchukua fomu ya
Hivi wewe nikwambie kwa, yaani unataka nikwambie kwa lugha gani mpaka unielewe? Ni mara ngapi nimekukataza kuja nyumbani kwangu na kumchukua mke wangu katika mambo kama hayo? Kumbuka wewe ni mwanamke na huyu ni mwanamke. Isitoshe ni mlemavu. Hivyo hana haki yoyote kwa kiongozi.
Mume wangu, sio sawa kabisa unavyosema. Katiba na kanuni za uchaguzi, hakuna sehemu yoyote inayozungumzia jinsia kwenye uongozi. Hivyo wote tuna haki ya kuongoza.
Mimi sihitaji kusikia huo upumbavu wenu. Naomba mrejeshe ndani.
Hapana Beka, uongozi hauchagui jinsia, rangi, dini wala kabila. Ubaguzi ndio unaopelekea kukosa viongozi bora katika jamii iliyotuzunguka. Nina uhakika wanawake pamoja na watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wanaweza, na kuomba ungana na sisi katika hili.
Nakuomba mume wangu, pambania ndoto zangu.
Sawa mke wangu, acha nikabadilishe nguo then tuwahi kuongozana. Tuwahi mapema. Sawa.
Pinga unyanyasaji wa kijinsia, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wanaweza.